Madaktari bingwa wa afya ya kinywa na meno nchini wanatarajia kufanya zoezi la uchunguzi na tiba kwa wanafunzi wa shule tatu za watoto wenye mahitaji maalum pamoja na wananchi wa jiji la Tanga, ikiwa ni kuelekea mkutano mkuu utakaofanyika tarehe 22 hadi 24 ya mwezi wa 11 mwaka huu. Akizungumza na Tanga Television, mjumbe wa kamati ya usimamizi wa huduma za afya mkoa wa Tanga na mratibu wa shughuli hii, Dr. Raphael Mumba, amewataka wananchi wa jiji la Tanga kujitokeza kuchangamkia fursa hii ya huduma za kibingwa kutoka kwa madaktari bingwa wa kinywa na meno nchini.
Ajili ya kuzungumzia mikutano miwili ambayo inafanyika kwenye mkoa wetu wa Tanga. Mkutano wa kwanza ni mkutano wa madaktari wa mikoa wa afya ya kinywa na meno ambao utafanyika hapa kwetu Tanga katika ukumbi wa jiji, ambao mgeni rasmi atakuwa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI. Na pia tutakuwa na mkutano mwingine utakaofanyika kwenye hoteli ya Tanga Beach. Huu ni mkutano wa chama cha madaktari wa kinywa na meno ambao ni TMDA. Kikao hiki ni kikao chao cha mwaka ambacho kitajadili na kuzungumzia masuala ya kinywa na meno ikiwa na kauli mbiu ya matumizi ya teknolojia katika kuimarisha huduma ya kinywa na meno. Kwa hiyo mikutano miwili itafanyika kwenye wiki hii inayoanza tarehe 20 mkoani kwetu Tanga. Ni fursa kwa wageni kufika kwetu ya kiuchumi, lakini pia tutapata pia elimu na mambo kadhaa ambayo yatafanyika kwenye mkoa wetu wa Tanga.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa kinywa na meno hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, Dr. Clemens Marcel, akaelezea shughuli za huduma ya afya ya kinywa na meno zitakazofanywa na madaktari bingwa na wapi wananchi watapata huduma hizo.
Katika mikutano hii ya waganga wa kinywa na meno mikoa na mkutano wa waganga wa kinywa na meno Tanzania, kutakuwa na huduma zitatolewa toka tarehe 20 mpaka 21, na huduma hizi zitakuwa ni katika shule za msingi kwa watoto wenye mahitaji maalum, na shule zitakazotembelewa ni Pongwe shule ya msingi, shule ya msingi Makorora na Chuda. Na katika shule hizo huduma zitakazotolewa ni uchunguzi, na wale watoto ambao watahitaji huduma matibabu watapata kibali cha kutibiwa kutoka wazazi wao au walimu wao wanaowasimamia. Na huduma zitakazotolewa ni pamoja na uchunguzi na tiba. Kwa wale watoto watatibiwa, na wale ambao watakuwa na mahitaji maalum ya kuwafuatilia watafuatiliwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kinywa na meno. Na upande wa huduma ya jamii itatolewa katika kituo cha afya Ngamiani na chuo cha waganga wa meno Tanga. Na huduma zitakazotolewa ni uchunguzi pamoja na tiba. Na huduma hizi zitakuwa ni bure. Kwa wale ambao watahitaji ufuatiliaji wa huduma yao, wataelekezwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kinywa na meno ili waendelee kupata huduma huko. Kwa mfano ujazaji wa meno, matibabu mengine ambayo yatahitajika. Lengo letu ni kwamba kila mtu awe na meno mpaka ikiwezekana uzeeni bila kuwa na meno kung'olewa. Na cha msingi zaidi, huduma zetu hizi za afya kinywa na meno imegawanyika sehemu mbili. Na sehemu ya kwanza ni ile jukumu la jamii yenyewe au mtu binafsi, na jukumu la pili ni ya idara ya afya. Jukumu la kwanza la mtu binafsi ni kutoa huduma, ni kufanya usafi wa kinywa na meno ili kuzuia meno yasitoboke au yasilegee, na ulaji wa vyakula, mpangilio, kuepuka ulaji wa sukari, vyakula vyenye sukari katikati ya milo. Na huduma nyingine ni upande wa wataalamu wa afya kinywa na meno. Tunatoa huduma mbalimbali ya uchunguzi, matibabu mbalimbali, kwa mfano katika kujaza, tunajaza meno, tunaziba. Alafu tuna matibabu ya inaitwa root canal treatment, jino ambalo limetoboka na linauma, naweza kufanyia matibabu maalum haya ya root canal treatment ili liweze kukaa na kuwa na meno hayo bila kung'olewa. Asanteni. Ni fursa nyingine ambayo mkoa wa Tanga unapata au jiji la Tanga inapata Na wananchi wake kupata huduma hizi na madaktari mbalimbali watakaokuja kutoka sehemu mbalimbali nchini na nje ya nchi kupata huduma hizi. Na itakuwa imetupa vile vile tutapata teknolojia mbalimbali ya namna bora zaidi ya kutoa huduma hizi.
Pamela Chaula, Tanga TV.